Katika kusoma tafakari juu ya kikombe iliyoandikwa na Father Joseph Nazo, misionari wa damu azizi ya Yesu wa province ya Amerika, ambaye ameandika na kuhubiri kwa kina juu ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika maandiko mojawapo anatuuliza maswali yafuatayo. Sasa wale ambao tunatafakari kikombe cha damu azizi ya Yesu kina maana gani katika maisha yetu? Nafikiri tukijiuliza hilo, maswali kadhaa ambayo ametutafakarisha tutaweza kupata faida. Anasema, tunaona nini tunapotazama ndani ya kikombe cha Ekaristi, kikombe cha Agano Jipya? Tunaona nini? Na nafikiri hapa kuona sio kwa kuona kwa macho, sababu japokuwa kile kikombe chetu leo hakipo hapa, lakini tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, padre anainua kikombe, anatuuliza tunaona nini? Anasema, na hizi ni tafakari zake, anasema, je, tunaona uchungu na huzuni zetu wenyewe zilizochanganywa na huruma ya Mungu na kuwa damu ya Kristo iliyomwagwa kuwa fidia kwa ajili ya wote? Je, tunaona uchungu na huzuni zetu zilizochanganywa na huruma ya Mungu na kuwa damu ya Kristo iliyomwagwa kuwa fidia kwa ajili ya wote? Uchungu na huzuni kwa sababu ya hali yetu ya kiroho. Katika hili, kila mara tunapotenda dhambi, kabla hatujaenda kuungama, tunapaswa tupitie hatua hiyo. Tunapaswa tupitie kuona uchungu na huzuni, ama sivyo kuungama kwetu ni kwenda tu kutaja mambo ambayo labda tunaweza tukayarudia mara kwa mara. Na hapa basi huyu baba anatutafakarisha kwamba kikombe ndiyo ishara. Kila mara tunapofika wakati huo tufikirie kikombe, na kila mara tunapofika katika ibada ya misa tukiona kikombe tuende kwenye huzuni zetu, kwenye machungu yetu, ya kwamba tumemkosea Mungu, ya kwamba katika tafakari zangu tuliongea juu ya kikombe cha hasira, Kikombe cha hasira. Mungu hana hasira. Mungu hana hasira. Lakini jiweke katika viatu vya mama ambaye amemlea mtoto wake, na kwa mfano ukiitwa ukaambiwa mwanao haya ndiyo anayeyatenda, unajisikiaje? Unajisikiaje? Kwa hiyo ndivyo mimi kwa tafsiri yangu ndivyo ninavyofikiria kwamba Mungu sio anakasirika. Kuna neno la Kiingereza linaitwa indignation. Indignation manake Mwahi kuona kitu ambacho hakikupendezi, unaona kama kichefuchefu. Kichefuchefu. Mungu anaona kichefuchefu, lakini hawezi kututapika kwa sababu sisi ni watoto wake. Anaendelea na kusema, je, tunaona dhambi zetu na neema ambayo vimetengeneza maisha yetu? Je, tunaona neema ambayo ni huruma tuseme? Tunapoangalia kikombe mbele ya dhambi zetu na mbele ya Mungu, tufikirie juu ya neema ambayo imetengeneza maisha yetu. Maana yake nini? Kwamba isingekuwa neema ya Mungu tusingekuwa hivi tulivyo. Katika tafakari hii nimewahi kuwa ninaenda kuadhimisha misa kati ya wafungwa. Ukiadhimisha ibada ya misa kati ya wafungwa, wanaimba sana, wanasali sana, kwa bidii sana, na wanagusa, wanakugusa. Maana yake ndani ya mioyo yao kuna mambo mengi wanayafikiria. Lakini mimi huwa nawaambia wafungwa, nikawaambia ninyi nafuu, dhambi zenu zimeonekana na ndiyo maana mko ndani. Sisi tulio nje dhambi zetu si ajabu hazijulikana, ndio maana tuko nje. Tofauti ni hiyo. Tofauti ni hiyo. Na mara nyingi wengi walioko ndani, unaweza ikawa wakawa wameingia kule kwa dhuluma, kwa kusingiziwa au kwa sababu ya watu wengine. Anaendelea, je, tunaona kufilisika kwetu kiroho kuliko tuacha tumekauka, au tunaona upendo wa Mungu unaotuonea sisi kiu kila siku zaidi na zaidi? Tunapoangalia kikombe, je, tunaona kufilisika kwetu kiroho kuliko tuacha tumekauka, au tunaona upendo wa Mungu unaotuonea sisi kiu kila siku zaidi na zaidi? Maana yake anataka kila mara tunapoangalia kikombe, tukumbuke udhaifu wetu, tukumbuke maovu yetu, tukumbuke dhiki zetu. Na pia kikombe kile kinakuwa ni tumaini na ni ishara kwamba Mungu kila siku anaona kiu kwa ajili ya roho zetu. Pale juu msalabani, Bwana wetu Yesu Kristo anasema naona kiu. Alipokuwa pale msalabani akasema naona kiu. Watu wengi walipokuwa wanatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa na kiu ya maji, hakuwa na kiu manake pale tunaambiwa alipewa siki ya sifongo, nyongo. Alikuwa anaona kiu ya roho zetu, anaona kiu, na kila siku zaidi na zaidi anatuonea kiu. Tunapoangalia kikombe, je, tunawaona wale waliotuumiza au kutudhuru kwa namna fulani katika maisha yetu? Mioyo yetu kwa namna moja au nyingine imejeruhiwa, na kwa namna nyingi tumejeruhi watu kadhaa.
katika maisha yetu. Kikombe hicho kinatukumbusha wale waliotudhuru, waliotuumiza, waliotujeruhi. Kikombe kile ni kikombe cha msamaha. Msamaha tunaopaswa kuutoa na msamaha tunaopaswa kuupokea. Sijui kama kweli wakati wa misa kwa sadaka ya Ekaristi Takatifu kinapoinuliwa kikombe, tunaweza kuweka majeraha yetu, yale ambayo tunayo moyoni mwetu na yale tuliyoyasababisha kwa wengine. Anasema, je, tunawaonea wale ambao wametusaliti na kuacha mioyo yetu imesononeka? Narudia tena, je, tunawaona wale ambao wametusaliti na kuacha mioyo yetu imesononeka? Maisha yetu yamejaa usaliti. Usaliti kwa kusalitiwa, usaliti kwa kusaliti. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale waliotufanyaje, waliotukosea. Niliona ni vema kabla hatujaingia katika swala ile ambalo nililiacha wakati wa mada yangu niwashirikishe hayo. Nilitaka niwashirikishe juu ya kupokea Ekaristi Takatifu katika maumbo ya mkate. Kuhani, mazoea tuliyo nayo, kuhani au padre anapokea mkate na anakunywa kwenye kikombe. Na hiyo ndiyo iliyokuwa desturi ya ibada zetu toka mwanzo. Kanisa la kwanza walipokutana katika kuumega mkate, iliyokuwa ni watafakarisha kuumega mkate, walimega ule mkate na pia walikinywea kile kikombe. Na ndio maana Paulo katika nyaraka zake kwa Wakorinto anasema, je, mkate ule tunaoumega, je, si mwili wa Kristo? Na kikombe je tunachokinywea si damu ya Kristo? Kwa hiyo jadi, hayo mapokeo, tumefika mahali katika historia yetu ya kanisa tukawa tumeyapoteza, na tuliyapoteza kwa dhambi, kwa madhaifu. Kardinali Maria Martini ni kardinali wa aliyepita katika miaka ya 70, alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo la Milano, Italia. Anasimulia kwanza kwamba siku moja baada ya kuadhimisha misa takatifu, baba mmoja akaja sakristia akamwambia, askofu, kwa kweli katika misa siku ya leo nimeguswa na neno moja. Pale ulipoinua mkate ukasema, twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu. Baadaye ukainua kikombe ukasema yale maneno aliyosema Yesu akisema, twaeni mnywe nyote, hii ni damu Damu ya agano jipya na la milele. Akasema hili la damu limenigusa. Askofu akasema kwa nini limekugusa? Anasema lakini mbona katika ibada ya misa wewe na makuhani wale mmekunywa kwenye kikombe, sisi je? Sijui wenzangu kama huwa mnajiuliza swali kama hilo wakati wa misa. Ina maana Yesu hakusema twaeni mnywe hii kikombe hiki ni damu yangu, twaeni mnywe nyote. Kama nilivyosema, basi historia ya kanisa imejaa safari, na kanisa ni takatifu, Katoliki na la kitume, sawa. Lakini kanisa wana kanisa ni watakatifu. Paulo akiwa anaandika nyaraka zake huwa anawaandikia watu kwamba watakatifu wa Mungu. Lakini tuachane na hayo juu ya utakatifu, kustahili na kutostahili. Sisi wote kuanzia Baba Mtakatifu, makardinali, mapadri, waumini mpaka yule wa mwisho, sisi wote tunahitaji wokovu, sio? Tunahitaji kunywa kikombe cha wokovu. Sasa kwa nini hiyo mila ilifika mahali ikaachwa? Mama Kanisa toka miaka mingi ilishatoa ruhusa kwa waamini kukomunika maumbo yote mawili ya mkate na divai. Misale ya Kirumi inabainisha wazi kwamba kumpokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai kunaleta maana kamili ya ishara ya karamu ya Ekaristi. Katika kila adhimisho la misa takatifu, Yesu anawaambia waamini wote kwa kupitia maneno anayotamka kuhani, twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu. Twaeni mnywe nyote, hii ni damu yangu. Katika historia ya kanisa kuna mazingira na mazingira yanafanya desturi, na desturi baadaye zinakuwa mapokeo. Sijui kama ninaeleweka kwa hilo. Mazingira tuliyo nayo kwa mfano hapa katika kanisa ni tofauti na mazingira ambayo kwa mfano katika kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wakati wa misa si ni tofauti. Hapa watahitajika watu wa kukomunisha wangapi? Na kule watahitajika watu wa kukomunisha wangapi? Naanza kuongea juu ya mazingira. Kisingizio cha mazingira ya kichungaji. Misale ya Kirumi inaelekeza komunyo ipokelewe kwa wale waliojiandaa wapokee hostia iliyobarikiwa na divai iliyobarikiwa, ili kwa kushiriki maumbo haya mawili waumini washiriki kweli kwenye sadaka inayotolewa. Hilo ndio lengo. Waumini washiriki kweli kwenye sadaka inayotolewa. Mtaguso wa Pili wa Vatikani Waraka wake wa Sacrosanctum Concilium, Sacrosanctum Concilium, ukienda kwenye makusanyiko ya hati za mtaguso wa pili wa Vatikani mtaikuta ya kwamba waamini wanapokusanyika katika adhimisho la Ekaristi Takatifu washiriki. Na sisi huwa mara nyingi tunaona kwamba unaweza ukaja kanisani usishiriki, bali unakuwa mtazamaji. Hata ukianzishwa wimbo ambao unaufahamu, unasema wataimba wengine. Kama siku hizi tuna kwaya, kwaya inatuburudisha. Je, tunashiriki kwenye sala? Tunashiriki? Kwa hiyo kuna kushiriki. Mazingira ya kichungaji yanahitaji watu washiriki, washiriki vizuri, washiriki vizuri. Na Ekaristi Takatifu ndiyo kilele cha sala zetu zote. Swala hili la kutokomunika kwenye kikombe kwa walei limeendelea kuchukuliwa kama vile sio la muhimu katika historia ya kanisa. Pamoja na hayo, ni dhahiri kwamba nyumba za kitawa wote wanaruhusiwa kukomunika hostia na kikombe cha divai. Wote. Sijawahi kuona katazo lolote. Alafu mimi huwa mara nyingine nachukua sheria mkononi. Imenitokea mara kadhaa nikiwa naadhimisha misa, hostia zikuhesabiwa vizuri, huwa mimi kikombe nashiriki mwishoni, nabakiza divai. Kama kuna Mkristo ambaye hakupata hostia takatifu, huwa namkomunisha kwenye kikombe, nikijua kwamba kitendo hicho kama angeshiriki kwenye hostia, angeshiriki kwenye mwili na damu na roho na umungu na ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile anavyoshiriki kwenye kikombe cha divai ambayo ni damu ya Kristo. Ndani mwake kuna mwili, roho, umungu na ubinadamu wake. Sijui kama mnanipata vizuri hapo. Ufafanuzi huo umeitwa na baadhi ya wanateolojia kisingizio. Kisingizio kimekuja lini? Kilikuja wakati Martin Luther, yule ambaye alianzisha kanisa la Kiinjili, alipoanza kuhoji kwa bidii kuhusu swala hili. Ni mojawapo kati ya masuala mengi ambayo alihoji. Na hoja hizo zikajibiwa katika Mtaguso Mtakatifu wa Trento. Trento. Tunaongea juu ya karne ya 16, mwaka 1556 mpaka 1563, mtaguso wa Trento ulipofanyika huko Trento, Italia. Na mtaguso huo ulisema yafuatayo: ukitaka kuhoji, kujibu hoja za hao waliokuwa wanabisha. Walikuwa wanabisha nini? Labda ya kwanza nieleze hili. Walikuwa wanabisha kwamba kupokea tu hostia takatifu hawapokei Yesu kamili. Umeona? Na kanisa likasema katika mtaguso huu kwamba Kama kutakuwepo mtu atakayehoji akasema kupokea kwenye hostia tu haumpokei Yesu kamili, basi atengwe na kanisa. Na katika lugha za mtaguso huo inaitwa anathema sit Kilatini, manake atengwe na kanisa. Nasoma maneno ya mtaguso huo. Waumini ambao sio wakleri hawalazimishwi kadiri ya sheria na haki takatifu kupokea Ekaristi Takatifu katika maumbo ya mkate na divai. Hawalazimishwi. Hata hivyo, tumeona kuwa swala lenyewe liliulizwa tena katika Mtaguso wa Vatikani mwaka 1963 na likapewa maelekezo yafuatayo. Nasoma Sacrosanctum Concilium namba 55. Inaruhusiwa komunyo katika maumbo mawili kwa makleri na watawa na pia walei katika nafasi zinazopangwa na Baba Mtakatifu na zinazofuata maoni na maelekezo ya maaskofu, kama vile wanaopewa daraja takatifu katika misa ya kupewa daraja, wanaoweka nadhiri za kitawa katika misa ya kuweka nadhiri za kitawa, lakini pia waumini wa kawaida wabatizwa, yani wakatekumeni ambao wanaitwa neophytes, katika misa walimobatiziwa wanaruhusiwa kupokea komunyo takatifu katika maumbo mawili ya mkate na divai. Ndiyo sheria tunazozifuata mpaka sasa, lakini sio kwamba waumini wamekatazwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya divai. Manake wengine wanaweza wakafikiria wanakatazwa. Hakuna anayekatazwa. Kwa hiyo nilitaka niliweke hilo sawa, kwa sababu maswali ni mengi. Wenzetu wa makanisa ya Kiinjili, ukienda kusali mfano kwa Waanglikana, Walutheri, wanafanya nini? Wanapokea katika mkate na, lakini ya kwao sio sakramenti. Umeelewa? Ni tofauti na sisi. Wao wanashiriki, wanasema hiyo sio sakramenti. Sisi kwetu ni sakramenti. Manake katika mkate na divai kuna Yesu mwenyewe katika Mungu wake, katika roho, katika ubinadamu wake.